Afrika wengi hatujafunzwa kufikiria mwanangu, tumeambiwa cha kufikiria. Yani we were not taught how to think, we were told what to think. Ndio maana unakuta watu wengi akili zao zimefunga mwanangu, hakuna kitu kingine chochote kile wanachokifikiria mbali na kile walichoambiwa wafikirie. Mungu amekupatia akili kabisa.
Ah, hivi nitakuwa sijachelewa kwenda katika maombi. Keni, mbona hujanikumbusha?
Eh?
Ah, kumbe muda wa kwenda ibadani ushafika. Asa Moze, umesahau kuwa hapa bosi analipa kutokana na kazi uliyoifanya.
Patia akili kabisa, lakini wewe akili yani mwanangu imefungwa mwanangu, na ndio maana tunakufa maskini. Angalia waliotuletea dini mwanangu, wanaishi vipi na sisi tunaishi vipi?
Ah, sasa Keni, bosi akija mwambie nimeenda kwenye maombi.
Sisi tunasubiria tufe ndio tuende peponi. Walituletea dini wote, angalia wanavyoishi mwanangu, kama peponi vile.
Ah, sawa nitamwambia.
Si unanielewa ninachoambia wanangu eh? Wewe unaachia nini familia yako? Unawacha legacy gani humu duniani eh? Angalia wenzako legacy wanazoacha waliotuletea dini mwanangu.
Yaani hawa vijana sasa mpaka sasa hivi tofali hawajamwagilia.
Wanaacha wealth mwanangu ya generation generation.
Eh? Nimewachia maagizo muda mrefu wamwagilie tofali mpaka sasa hivi hawajamwagilia.
Wewe unawacha nini? Hata kibanda mwanangu, hata mjukuu mtoto wako unashindwa kuacha mwanangu.
Wewe Moze! Moze!
Eh,
Gani?
Moze yuko wapi?
Hujafunzwa kufikiria, uliambiwa cha kufikiria.
umekuja. Moze hayupo, ameenda kwenye ibada, ameenda kanisani.
Nyinyi nimewacheni asubuhi maagizo kwamba hizi tofali mzimwagilie.
Akili mwanangu, tumia hiyo akili hiyo siku Mungu ameangalia
Mpaka sasa hivi saa 11 jioni hamjamwagilia.
watu walitumia
Eh?
Bosi, yaani toka nimekuwa unajua nimekuwa busy, nimechukua zile tofali zilizokuwa kule chini, nimechukua tena na zile zingine.
akili, unanielewa? Watu walitoka nje ya box. Kwa mwanangu, jitahidi sana utoke nje ya box, you have a purpose in this
Kwa hapa ndo kwa nataka nije kumwagilizia hapa.
Kwa hiyo Moze yuko na kazi gani leo?
world. Unaweza ukafanya vitu vikubwa sana, lakini ni lazima uwe open minded, kubali
Moze sijui atakuja saa ngapi, ila ameniambia kwamba anaenda kwenye maombi kanisani.
Kwa hiyo Moze amepanga tofali ngapi?
information. Wengi hatujafunzwa kufikiria mwanangu, tumeambiwa cha kufikiria.
Ah, zile hajaniachia hesabu.
Na wewe je?
Yani we were not taught how to think, we were told what to think.
Ah, mimi nimebeba 900 zile kubwa, alafu zile ndogo zile za kule chini nimebeba 450.
Maana unakuta watu wengi akili zao zimefungwa.
Ah, okay. Sasa wewe shika hii hapa.
Kitu kingine chochote kile wanachokifikiria mbali na kile
Sawa?
Asante boss.
walichoambiwa wafikirie.
Yeah.
Na yule mwenzio yule shika yeye lake utampa hii.
Akili kabisa, lakini wewe
Haya basi.
Sawa?
akili yani mwanangu imefungwa,
Sawa.
Akikuuliza chochote kuhusu swali mwambie aje kuongea na mimi mwenyewe, sawa?
unakufa maskini. Angalia tuliowaletea
Mimi huwa sipendi utani kwenye kazi yangu.
Haya sawa. Asante.
wanaishi vipi?
Kwa hiyo anaweza kuondokaje ofisini bila pasipo nipigia mimi simu?
Nimekuelewa bosi.
Tunasubiria tufe ndio tuende peponi.
Nimekuelewa, nitamwambia.
Mtanifanya nitafute vijana wengine ujue.
Walituletea dini wote, angalia wanavyoishi kama peponi vile.
Hamna bosi, nitamuelekeza lakini nitamuelekeza.
Sasa nisikilize na hizi tofali naomba kesho
Eh, sawa.
Wewe unaachia nini familia yako?
mzipange kule.
Sawa bosi.
Sawa? Maana kesho nataka tuanze kupiga tofali nyingine, sawa?
Unawacha legacy gani duniani? Eh?
Sawa.
E, fanyeni hivyo.
Angalia wenzako legacy wanazoacha waliokuletea dini.
Mimi wacha sasa hivi niondoke, nataka nielekee niwahi kwenye kikao, sawa?
Mtu anaacha wealth mwanangu.
Sawa.
Oh, Keni. Ah, Bwana Moze, habari yako? Ni njema kabisa, za siku nyingi Keni. Shwari. Ah, naona mambo sio mabaya, ushajipata ndugu yangu. Kwa hiyo ndugu yangu, mpaka sasa wewe unafanya mishi gani? Bado nafanya kazi ya Mungu na mpaka sasa nishapewa uinjilisti. Ah, labda nikwambie kitu Moze. Ah, kusali ni kitu kizuri kwa sababu hata mimi nasali. Ah, ila wengi wenu hamfundishwi kufikiria, ila mnafundishwa cha kufikiria. Hebu naomba uje ukae ujifikirie wewe kama wewe. Ah, utakuja kugundua kuwa kusali ni muhimu, lakini vile vile na kazi ni muhimu. Hivyo utaweza kutenga muda wa kusali na muda wa kufanya kazi na maisha yataendelea vizuri. Kama unavyoona mimi mpaka sasa nishajipata kidogo, Mungu anasaidia. Unakumbuka miaka 2 nyuma tumeanza wote katika matofali, tunasomba matofali pamoja, ila angalia mpaka sasa niko wapi na wewe uko wapi? Tuliza akili ufikirie ndugu yangu.